Na pale yule ndugu yangu Anodi alikuwa na mzigo fulani hivi ambao ulikuwa mzigo kabisa, tena ulikuwa sio wa kwangu. Kwa hiyo niliuacha pale kwake, nikawa nimeutunzisha kwake pale. Lakini sasa hapa ndo najiuliza sijui naupataje ule mzigo. Na ule mzigo ndio issue kubwa. Na nisipoupata bi mkubwa ananimaliza kabisa.
Sasa ni mzigo gani labda ninaweza nikakusaidia mimi?
Mzigo ule ni mzigo fulani hivi ambao huwa huwezi kujua, lakini ulikuwa unanihusu mimi na mtu fulani. Kwa hiyo hauna haja ya kujua, kwa hiyo ya.
Ingekuwa labda kiasi cha pesa kidogo, naweza nikakusaidia hata kidogo labda.
Mwanangu, usiwaze wala usiwe na wasiwasi yote, wewe tulia, relax. Ngoja mimi niendelee kumsaka, naamini kwamba kule ninapoenda nitampata. Usiwaze. Haya fresh ndugu yangu.
Basi poa, hamna noma.
Haya baadaye ndugu yangu.
Poa poa.
Haya.
Haya.